Tuanzie kwanza kwa uchache, iongelee Stand ilifeli wapi kuimudu Fountain ama ni upinzani kutoka kwa wachezaji?
Ya, kwanza kimsingi kwa Stendi huwezi kuwalaumu. Stendi hawakuwa na quality ile ya kuifunga Fountain Gate FC.
Walifanya tu uzembe kutotumia zile nafasi.
Yeah.
Wamesalia, kipi wakifanya sasa kuelekea msimu ujao? Ukiangalia tunaona kuna baadhi ya wachezaji tayari wanataka waanze kuondoka ndani.
Kwanza Neema nikwambie ni bahati sana Fountain Gate FC kusalia kwenye ligi. Yeah, nakwambia.
Kwa ni bahati.
Yaani bahati sana. Yaani kama tungeipoteza Fountain Gate FC ikashuka, ilikuwa tumepoteza vijana wengi sana kwenye mpira wa Tanzania.
Yes. Sehemu gani unatamani iboreshwe zaidi kwenye upande wa goalkeeping, upande wa mabeki, upande wa kiungo ama upande wa ushambuliaji? Sehemu gani ambayo unaona msimu huu Fountain imewaangusha mpaka kucheza playoff?
Yeah, kwanza Fountain wenyewe bila shaka hawezi kutumia bajeti kubwa kwenye kusajili. Wana goalkeeper tayari wenyewe, bwana mdogo Machupa Juma anafanya vizuri, Fadhili Kisunga yupo anafanya vizuri. Kuna wakati huwezi kuhangaika kutafuta magolikipa wa bei ngumu, nyumbani. Yaani ukiona mtoto akumbuki nyumbani unajua umeshindwa wewe tu kumtunza vizuri.
Umeshindwa kumtunza. Yes, ni kukaribisha tena mtazamaji wa FGA TV na kipindi chako hewani ni Sport Recap, na hapa yapo mengi ya kimichezo ambayo tunayaongelea ndani ya Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi kwenye upande wa kitaifa tunaenda kuiangalia Fountain Gate ambayo imefanikiwa kusalia katika ligi ya NBC msimu wa 2025 msimu wa 2026. Nini walikifanya, nini mipango yao walioiweka na kipi kimefanyika ili timu hiyo imesalia katika ligi kuu ya Tanzania bara. Yapo mengi ambayo tutaongelea na yaliyotokea kwenye michezo yake yote miwili ambayo ameicheza. Tathmini kubwa na kwa undani zaidi utaenda kuipata, ambapo hapa ndani niko na Kiepo Benedicto ambaye ataenda kukuhakikishia unajua Fountain Gate walifanikiwa wapi na kusalia katika ligi ya NBC msimu ujao, lakini Stand United walifeli wapi kwenye playoff kuikabili Fountain Gate. Ninayekuendesha kipindi hichi ni Neema Kayugwa na karibu. Tumerejea tena mtazamaji wa FGA TV na hapa kubwa zaidi tunaenda kuiangalia Fountain Gate ambayo imefanikiwa kusalia kwenye ligi yetu ya NBC msimu wa 2025 msimu wa 2026. Fountain Gate Kiepo, kwanza za asubuhi uko poa?
Ya bwana fresh. Nilijua tu lazima usahau kusalimia. Kwa sababu ya pilau ile ambayo Fountain Gate wameitangaza.
Nimeona kwenye posti zao wameposti pilau sijui ya siku. Yaani kuna vitu ambavyo vinashawishi kutoka hapa Dodoma muda huu niende sasa hivi Babati.
Uende Babati utachelewa.
Nitachelewa kwa kweli.
Kwanza umeshachelewa kabisa.
Ila kiukweli Fountain wameleta tuseme surprise kwa sababu mwenendo alioanza nao kwenye ligi mwanzoni tuliona ilikuwa ni moja ya timu ambayo mimi niliwekea nafasi kubwa, nafasi ya kusalia kwenye timu zile 10.
Yeah.
Lakini wakaenda wakaenda wakashuka hadi kucheza playoff.
Yeah.
Playoff wamekuja kukutana na timu ambayo ilikuwa kwenye top 4 championship, Stand United.
Yeah. Yeah.
Mchezo wa kwanza wakashinda bao 3-1. Wameenda Babati wameshinda bao 2. Aggregate inakuwa 5-1.
Yeah.
Stand, tuanzie kwanza kwa uchache iongelee Stand ilifeli wapi kuimudu Fountain ama ni upinzani kutoka kwa wachezaji?
Yeah, kwanza kimsingi kwa Stendi huwezi kuwalaumu. Stendi hawakuwa na quality ile ya kuifunga Fountain Gate FC. Ndio tunasema mpira unadunda dakika 90 sijui na yani Stendi hawakuwa na hiyo quality ya kuifunga Fountain Gate FC. Kwa sababu ukiangalia mechi zote mbili Stendi walikuwa weupe sana. Wanafikika sana eneo la mwisho. Na kama ukiangalia licha ya Fountain kushinda magoli hayo, hata mechi ya jana kuna nafasi nyingi ambazo Fountain Gate walizikosa za wazi. Kuna nafasi kama ya Hashim Kindemile yeye na goli, sio unanielewa. Kwa maana yake kuna umakini mkubwa ndani ya Fountain Gate tulikuwa na magoli hayo zaidi ya hayo mawili ambayo tunazungumza. Kwa actually ule ubora kati ya Stand na Fountain Gate ndio ambao umekwenda kuamua hii mechi. Ya Stand wao wanaweza kujipanga upya na bila shaka pia wanaathiriwa ushindani ambao upo ndani ya NBC Championship. Nadhani ni upinzani mzuri, lakini pia ni daraja. Jana nilikuwa nazungumza na mwalimu mmoja akaniambia wachezaji wana madaraja. Kwa Stand pengine wana wachezaji wengi daraja lao ni kucheza Championship. Hawana ule ukomavu wa kucheza NBC Premier League. Kwa maana gani? Unakutana na timu ya NBC Premier League, unakutana na timu ambayo ina ukomavu mkubwa sana. Ina wachezaji ambao wameshakutana na timu ngumu, wamekutana na timu ambazo zinacheza klabu bingwa barani Afrika hapa hapa kwenye ligi yetu, wamekutana na timu ambazo zimefika finali ya Confederation. Sio, unielewa? Huyu Fountain japo tunaweza tukambeza, Lakini ndio ambaye alisitisha safari ya Simba. Pengine hata ni miongoni mwa timu ambazo zilisababisha Simba kukosa ubingwa msimu huu.
Ubingwa msimu huu.
Sijui kama unanielewa. Yeah, kwa hiyo hata Stand wao bila shaka tactically wanaelewa. Walikutana na timu ngumu. Yeah.
Kwa upande wa Fountain, game ya jana umeongelea kupoteza sana nafasi ambazo walikuwa wanazipata, ila kwa ushindi ule naona bado umewasaidia kusalia.
Yeah. Yeah.
Wangeenda yani kwa upande mwingine vinginevyo labda tungesema walifanya tu uzembe kutotumia zile nafasi.
Yeah.
Wamesalia, kipi wakifanya sasa kuelekea msimu ujao? Ukiangalia tunaona kuna baadhi ya wachezaji tayari wanataka waanze kuondoka ndani ya Fountain, lakini waboreshe sehemu gani pia ili kuelekea msimu ujao tusije tukaongelea haya ya playoff tena upande wa Fountain.
Yeah. Okay. Kwanza Neema nikwambie ni bahati sana Fountain Gate FC kusalia kwenye ligi. Yeah, nakwambia.
Kwa ni bahati.
Yaani bahati sana. Yaani kama tungeipoteza Fountain Gate FC ikashuka, ilikuwa tumepoteza vijana wengi sana kwenye mpira wa Tanzania.
Yes, yeah.
Unajua Fountain Gate yenyewe ndio timu ambayo at least imeweza kutengeneza cream ya vijana wengi wazawa ambao wamekuwa wakiaminiwa. Leo tunamsifu mlinda mlango Machupa Juma ambaye aliongoza under 20 ya Fountain Gate FC mpaka fainali ya ligi ya vijana. Leo kaaminiwa katika michezo ya playoff anafanya vizuri. Kama sio Fountain Gate kuwepo kwenye ligi, nani angemproduce Machupa Juma kwenye ule ubora? Tunamzungumza Hashim Kindemile, bwana mdogo ambaye amekuwa na wakati bora pia. Leo tunamzungumza Selemani Mwalimu ambaye yuko Wydad, wapi alitokea.
Yes.
Kwa hiyo maana yake ukiangalia sera ya Fountain Gate jinsi ilivyo, maana yake kama tungekosa timu ya aina ile kwenye ligi, timu gani nyingine inaamini vijana? Pengine ni Mtibwa ambayo ilishuka na yenyewe imerejea. Kwa tungeipoteza Fountain Gate katika msimu huu, maana yake tungekuwa tumepoteza vijana wengi sana. Kwa hiyo ni bahati kubwa ambayo tunayo kwa sisi wapenda soka, lakini pia kwa maendeleo ya soka la vijana.
Yes.
Lakini pia Manyara haikuwa kwenye ramani ya soka.
Yeah.
Yeah, sio kama unanielewa. Fountain Gate imesalia, maana yake kusalia kwa Fountain Gate, Manyara wenyewe wameshukuru. Unajua zamani ulikuwa huwezi kuizungumza Babati Manyara kwenye uga wa mpira wa miguu, lakini Fountain Gate wamekuja, at least tunawazungumza. Kwa mimi nadhani cha kwanza watu wanapaswa kuelewa kusalia kwa Fountain Gate ni bahati kwetu sisi, kwa wapenda soka, kwa vijana ambao wanajitafuta. Milango ya Fountain Gate iko wazi sana kuruhusu vijana waonyeshe uwezo wao. Kwa hiyo imebaki timu ambayo itakwenda kusaidia mpira wetu, na ninaamini licha haya yote, nikwambie tu kwa taarifa ambazo ninazo.
Saidia vijana.
Kwanza kuna mwalimu wa mpira yuko tayari kuchukua kibarua cha Fountain Gate FC, lakini pia zipo sajili ambazo zitafanywa na timu yao itakuwa ni ile ile, wachezaji wachanga watachanganyika na baadhi ya wachezaji wazoefu. Na Fountain Gate FC ndio iliongoza ligi, kuja ikaongoza ligi sasa
Yeah. Kuna baadhi ya mechi yani kama tatu hivi walikuwa wanaongoza pale.
kwa sasa kuna standard ambao viongozi wanatamani kuiset kuelekea msimu unaokuja. Wanasema ushamba ni wakati wa kwenda, ila unaporudi hauwezi kuwa mshamba.
Wakati wa kurudi.
Kwa hii Fountain Gate bila shaka kwangu mimi naamini kwanza Fountain Gate ina watu wa mpira bwana.
Yeah.
Yaani kama watu wanasemaga timu fulani haishindi ubingwa kwa sababu haina watu wa mpira, Fountain Gate watu wa mpira wanao. Na ndio maana hata walipambana wakajua kwa nini tusalie kwenye ligi kuu. Kwa mimi ninaamini kuna vitu vingi ambavyo vinakwenda kufanyika kwa msimu unaokuja.
Sehemu gani unatamani iboreshwe zaidi kwenye upande wa goalkeeping, upande wa mabeki, upande wa kiungo ama upande wa ushambuliaji? Sehemu gani ambayo unaona msimu huu Fountain imewaangusha mpaka kucheza playoff?
Yeah, kwanza Fountain wenyewe bila shaka hawezi kutumia bajeti kubwa kwenye kusajili. Wana goalkeeper tayari wenyewe, bwana mdogo Machupa Juma anafanya vizuri, Fadhili Kisunga yupo anafanya vizuri. Kuna wakati huwezi kuhangaika kutafuta magolikipa wa bei ngumu, asije akakuta John Nobo yale. Sawa. Kwa wanaweza wakastiki hapa, yeah.
Kushindwa kulipa. Fountain ina hela bwana.
Yeah, so kushinda kulipa tu. Sasa unaona zile kashikashi za John Nobo mara huku. Unajua hawa watoto kwa mfano Machupa Juma, Fadhili Kisunga, hawa wana ile wamekuzwa ndani ya academy ya Fountain Gate. Maana yake wamekunywa maji ya bendera. Kwa hawa wana ile namna ambavyo wanajua namna ya kuipambania nembo. Kwa eneo la goalkeeping sina shaka. Lakini wanaweza kuboresha eneo la mabeki wa pembeni na beki wa kati pia. Wanaweza wakaboresha na michakato ipo.
Ipo.
Kuna vyuma vya maana tu vitaonekana. Yaani kwangu mimi sina mashaka, sina mashaka na Fountain Gate.
Tutaendelea kuviona kwa sababu bado muda wa wasajili upo muda mrefu.
Yeah.
Kwa vipindi vinavyokuja tutaongelea timu mbalimbali ambazo zitasajili ikiwemo na Fountain. Lakini siku ya jana nimeona surprise pale kumuona Seleman Mwalimu bwana.
Yeah.
Yeah.
Siku yani baada ya kutoka kule kwenye kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu timu yake ilitolewa, amepata muda wa kuja kupumzika Tanzania.
Yeah.
So siku ya jana amekuja kama alitoka ameenda Wydad kama mchezaji wa Singida, lakini karudi
Kwa mchezaji wa Fountain.
kaja kuonesha ule bado ana upendo, ana ile ufamilia na Fountain.
Yeah.
Kile kitu mimi binafsi nimekipenda, lakini pale hakuishia hivyo, akakabidhi na jezi kabisa. Ile tukio kwako umeliona?
Yeah, mtoto ukimtunza vizuri anakumbuka nyumbani. Yaani ukiona mtoto akumbuki nyumbani unajua umeshindwa wewe tu kumtunza vizuri.
Umeshindwa kumtunza.
Yeah, actually nilipenda ile scenario jinsi ilivyokuwa. Amerejea kutoka Wydad Casablanca, amekuja likizo, akakumbuka nyumbani wapi. Na unajua nikwambie ukweli, kwenye mpira huo inakuwa na maana kubwa sana. Pengine uwepo tu wa Selemani Mwalimu pale katika ile mechi ilikuwa ni motivation kubwa kwa wachezaji wengine.
Kwa wachezaji wenzie ya
Sio unaona kitu kama hicho. Kwa hiyo nilipenda ile idea ya kumleta pale uwanjani, lakini pia nilikabidhi jezi Rais Japhet Makau. Inaonyesha namna gani amekuwa akiishi na wachezaji vizuri.
vizuri.
Kwa hiyo ni kitu kizuri pia. Yeah.
Lakini pia ukiangalia hata ile tuseme ile cabinet iliyokuwepo pale ilikuwa na watu wakubwa wakubwa ikiwemo walija.
Of course, watu wa maana.
Ina maana ile tayari ilikuwa inawapa tuna mzigo mzito wachezaji wa Fountain kwenda kuipambania inembo, lakini kupambania brand ya timu.
Motivation kubwa.
Kwa ni vitu ambavyo vinatakiwa viigwe na timu zingine, kusupport timu pale ambapo inakuwa kwenye wakati mgumu, lakini kusupport timu ikiwa kwenye wakati ambao wa furaha zaidi.
Yeah. Mgumu, yeah.
Kwa hiyo Fountain imesalia, msimu ujao watafanya nini kuelekea kwenye msimu mpya, lakini maboresho ambao wataenda kuyafanya kwenye kikosi chao ili kunusulika kucheza playoff kama ilivyokuwa msimu uliopita. Nilikuwa na Kiepo Benedicto ambaye amekudadavulia na kukutolea taarifa kwa undani zaidi Fountain walifeli wapi, lakini Stand United walishindwa kuimudu Fountain kwa kiasi fulani. Habari za kitaifa tunafunga hapa. Ulikuwa na Neema Kayubu, endelea kufuatilia FGA TV.